Naona hii maneno ya empowerment imewasha watu wengi sana. Kila siku inawekwa kwa gazeti na TV. Sasa nataka niwaambie mjitayarishe kuweka kila mahali. Weka hata kwa kitu yoyote ile mnataka, lakini empowerment hatuwachi. Wakati tunafanya empowerment lazima mjue this was in the UDA manifesto. Tuliahidi na tukasema tutainua mama mboga, tutainua bodaboda, tutainua kila mtu ambaye ako chini mpaka aweze kufika juu. Hiyo fitina na sarakasi mnatuwekea sisi hatusikii. Nasikia ati mpaka wengine wanakasirika mpaka wanaenda kotini. Ati wanatuambia tusimamishe. Wewe ukitumia pesa yako kukunywa pombe, mimi nisaidie mama zangu, shida yako iko wapi? Wewe fanyia yako ile unataka, wacha yangu mimi nifanyie ile mimi nataka. Tunajua hii fitina yenu ni kwa sababu mlikuwa mnataka mzunguke Kenya na uongo, ati sisi tukae chini tu. Sisi tukarudi kwa wananchi na program ambayo inainua maisha yao. Na hatujasema ati empowerment is the only government program. We know there are many other interventions that government is doing to uplift the living standards of our people. We have youth fund, we have women enterprise fund, we have all these other, including the Hustler Fund that has been brought to lift the living standard of ordinary citizens. Lakini, while the government is doing their part, even us, we shall do our part in improving the lives of our people. So wale wanatuambia ati sijui nini nini nini, unaandika kwa gazeti ya Standard kila siku, na mimi nashangaa hii watu wa Standard. How can the Standard newspaper lecture anyone on integrity while their headquarters is built on public land? Simtoke kwa hiyo headquarters yenu kwanza ambaye iko kwa road reserve, ndio tujue nyinyi ni watu ya integrity. Kwendeni kabisa na hiyo fitina yenu. Mwache maneno ya kututishatisha kila siku. Sisi sio wageni hii Kenya ati tumefika kutoka Kongo. Tuko hapa na hakuna mahali tunaelekea. Mtaandika mpaka mchoke, vidole itaisha rangi kama bado tunaendelea na hii empowerment. Na wale majaji ambao wanasikiza hii kesi, msisikize maneno ya brokers pale Nairobi. Kama unataka kujua kama empowerment inatakikana ama haitakikani, kuja mashinani ulize wananchi wakuambie. Ya mwisho kabisa, wale wanajitayarisha kupambana na Rais William Ruto, tunawaambia mjitayarishe kwa sera. Propaganda haiwezi kubadilisha taifa letu. Hiyo fitina yenu haiwezi kusongesha taifa la Kenya. Rais amejikaza katika mipango yake kuhakikisha kwamba maisha ya wananchi inazidi kuwa bora. Nyinyi mnazunguka huko kila siku na hadithi hadithi, mkituambia sijui nini mpaka nini, mkiongozwa na ule mtu ya mkabila ameenda sijui nchi gani. In fact, mimi naambia President Trump, kama uko na dawa ya akili, patia hiyo mlevi anaitwa Wamunyoro ametembea huko kwako, ndiye akirudi Kenya mambo yake iwe sawa.